Kwa majina naitwa Juliet John, ni mwalimu ambaye nimeitwa katika eneo la kuandika vitabu na kufundisha. Kitabu changu hiki kinaitwa Athari za Migogoro ya Ndoa. Ni ushuhuda wangu mimi mwenyewe, ni mambo ambayo nimeyapitia mwenyewe. Kwa hiyo nimeona bora niandike kitabu ili niweze kuifundisha jamii. Yawezekana nilikuwa napitia haya ili nije niwe mwalimu mzuri katika jamii. Mwaka 1990 wakati nimemaliza kidato cha 4, nilikutana na kaka mmoja ambaye alinikuta kwenye kituo cha basi pale Morocco. Baada ya kukutana na mimi tu aliniambia kwamba toka anatoka nyumbani alikuwa anasikia nafsi yake ikimwambia mwanamke atakayekutana naye ndiye atakayekuwa mke wake. Hiyo ilikuwa kama salamu. Mimi nikashangaa. Nikasema mbona ananipa neno kama hilo, lakini sikujua kama tutakuwa na mwendelezo wa kuweza kuendelea na mahusiano, yani kama tutakuwa na mwendelezo wa kuja kuwa na mahusiano. Tuliondoka wote kwenye hilo basi, mabasi wakati huo ilikuwa inaitwa ya chai maharage. Tukaondoka mpaka yakashuka alipokuwa anakwenda, na mimi nikaenda zangu nyumbani kwetu. Baada ya hapo, kwa sababu alikuwa na nia hiyo, aliendelea kunifuatilia. Aliendelea kunifuatilia na kujua ninaishi sehemu gani. Na kaonyesha nia ya kuwa zile ndoto zake za kwamba mwanamke atakayekutana naye ndiye atakayekuwa mke wake, alihakikisha anazitimiza. Tulianza mahusiano na tulijaliwa kuzaa watoto wetu. Na baada ya kuwa tunaendelea katika safari ya maisha, mimi nilipata kazi katika ubalozi wa Swiss na yeye anafanya kazi uwanja wa ndege. Tuliendelea na maisha yenye furaha kwa sababu tulikuwa kile tunachokipata kina amani, yani tulikuwa na amani, hatukuwa na mgogoro wowote. Kwa hiyo tulikuwa maisha yetu ni ya furaha sana na watoto wetu walikuwa na amani sana. Mnamo mwaka 2007 mimi nilipata tena kazi katika kampuni nyingine, nikawa naendelea kufanya kazi. Wakati nikiwa kule kazini, nikawa nasikia sauti ikiniambia inabidi nimtumikie Mungu katika kuandika na kufundisha. Kwa hiyo nikaanza kumuhusisha mwenzangu kwamba ndio nafanya kazi na naipenda kazi yangu, lakini nasikia sauti ikiniambia ninatakiwa nimtumikie Mungu kwa kuandika na kufundisha. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, kwa sababu wakati huo yani ndani tuko pisi, tunatoka kama unavyojua watu mkiwa mnapendana, lakini sasa ile sauti hata tukitoka sehemu ilikuwa bado nasikia kwa ndani, kwa ndani, yani nasikia tu nikikaa tu sehemu ya utulivu lazima nisikie hiyo sauti. Kwa mwenzangu alikuwa anaona kama ni kitu cha kawaida au saa nyingine sio kawaida, lakini baada ya muda hali hiyo iliendelea mpaka mwaka 2008 nilipoanza kuandika, lakini kutokana na mazingira ya kuwa rafiki nikawa naandika naacha, naandika naacha. Kufikia mwaka 2009 nikapata safari ya kwenda kwa rafiki yangu ambaye alikuwa huko Switzerland kumtembelea. Lakini wakati huo nikienda kule nilikuwa vile vile na vitabu. Yaani najikuta naandika naacha, na kwenye handbag nasafiri lakini na document nimeweka. Kwa hiyo niliposhuka pale kwenye uwanja wa Zurich nikawa sasa naangalia sioni nitokee wapi. Ile naenda huku kuuliza jamani njia iko wapi, jamani wapi. Nikakutana na kaka mmoja akaniambia, mimi nimekuona toka Tanzania, wala usiongee Kiingereza. Mimi naitwa Askofu Gwajima, naenda kwenye mkutano wa Injili. Hasa wakati naongea naye nikawa namuona yani kama vile anapanuka. Nikawa nataka kumuogopa. Akasema usiniogope, mimi ni mtumishi wa Mungu, naenda kwenye mkutano. Kwa hiyo nikaenda kule kwa rafiki yangu hapo Zurich, Switzerland. Baada ya muda nikawa nimerudi Tanzania. Nilivyorudi Tanzania nikawa naenda kusali hapo Ufufuo na Uzima. Lakini watumishi wa Mungu wakati huo wengi wakawa wananiambia kwamba wewe unatakiwa umtumikie Mungu. Yaani mimi kwa mazingira ya kawaida nilikuwa sielewi kabisa. Yaani ilikuwa hainiingii kichwani, nilikuwa sijui naonaje. Lakini hali hiyo iliendelea mpaka kufikia mwaka 2012 nikaanza sasa kuona, yani nasikia huku naona. Kwa mfano naweza nikakaa na wewe nikakwambia mbona naona hivi na hivi, mbona hivi, yani vitu vingi tu nilikuwa nawaambia watu.
Na watu walikuwa wengine wananielewa, wengine hawanielewi. Kwa hiyo siku hiyo usiku mwaka 2012 nikasikia, nikaota watu wako dirishani wanasema tumchukue tumuue Juliet, akiomba anaharibu sana ufalme wetu. Sasa wakati nahangaika pale kitandani nikajikuta na yani nahangaika ili kupigana na watu ambao walikuwa kule nje dirishani, nikajikuta nimemshika mume wangu mkono. Nikamwambia mume wangu, ulikuwa mbona nikilala nasikia unanipiga utosini? Akasema nilikuwa nakubembeleza. Mara nyingi wewe ukilala utulii, unahangaika sana kitandani. Nikamwambia nilikuwa naota watu, nimeota watu wako dirishani wanasema wanataka wanichukue waniue, hawataki nimtumikie Mungu. Akasema mimi mami nimechoka kwa sababu wiki iliyopita uliniambia kwamba unasikia tuombe maombi, humu ndani kuna roho ya kumwagika damu. Kwa hiyo mimi nimechoka kwa sababu mara nyingi umekuwa ukisema vitu na hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo mimi mami ningeomba tu tulale. Nikamwambia ile nilokuambia nasikia roho ya kumwagika damu, inabidi tulete tu watumishi wa Mungu na mimi niungane nao na wewe tuombe. Akasema hayo ni mambo tu ya makanisa, ya mambo mengine. Kwa nini unakuwa hivi? Maanake ulikuwa unafanya kazi, unafanya business zako, sasa unaanza kuingiza mambo mengine. Mimi naona mke wangu hizo ni hisia. Nakumbuka ilikuwa saa 7 ya usiku, tukaendelea kulala. Kufika saa 8, hiyo sehemu huwa nikikumbuka huwa inanitoa uweponi, japokuwa sasa hivi namshukuru Mungu ameshanifinyanga vya kutosha. Yaani naweza kuwa na maumivu lakini ambayo naweza kuyakabili. Kufika saa 8 kamili, una hilo tukio limetokea, yani hiyo ndoto nimeiota saa 7. Sasa hiyo ni saa 8 ya usiku, ni ndani ya lisali moja. Nikasikia mume wangu ananiita. Ananiambia mami, mami. Hapo tunaelewana vizuri, tunapendana, japokuwa kulikuwa na changamoto, alikuwa ameshakuwa na mwanamke mmoja amezaa naye nje, lakini haikunizuia mimi kuendelea kumuona kama yule ni mume wangu. Hivyo ni vitu vimeingia, lakini ni vitu tu ambavyo kama mama unaweza ukavumilia na maisha yakaendelea. Kwa hiyo sasa lilivyotokea hilo tukio, nikasikia ananiita, mami, mami, naomba uamke usije ukaambiwa umeniua. Nikamwambia kwa nini? Akasema amka, amka haraka sana. Nikaamka. Baada ya kuamka nikakuta nyumba sasa imejaa damu. Yaani sasa hiyo ni halisi, sio ndoto tena. Nikamfuata bafuni, nikamchukua, nikakata kipande cha kanga, nikamfunga. Nikamwambia mume wangu, lakini mara nyingi nimekuwa nikikwambia tuite watumishi wa Mungu na sisi tuombe. Mimi vitu nilikuwa naviona. Akasema mama, mami usiongee. Nikamchukua, nikamlaza kitandani, nikamfunga kipande cha kanga. Kesho yake tukaenda hospitali TMJ, akashonwa nyuzi 8. Kwa hiyo familia wakawa wanauliza nini kilichotokea. Mimi nikawa nawaeleza jinsi nilivyokuwa nasikia hiyo sauti ya kwamba niombe kuna roho ya kumwagika damu na ilivyotokea hivyo, na ni vitu vingi ambavyo navisikia vinatokea. Wakati mwingine naweza nikamwambia hili gari usilitoe, akitoka inatokea hivyo accident. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa nawaelezea watu na wanandugu, kila mtu alikuwa na mtazamo wake wa kupokea hiyo taarifa. Basi tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili, wale watu wakarudi tena, wakati wameshashonwa. Nikawa nawaona kwenye ndoto, wanasema tumchukue tumuue. Hatuwezi kubali kuona anamtumikia Mungu, akiomba anaharibu sana ufalme wetu. Basi nikamwambia mume wangu, wale watu nimewaota tena. Kwa hali ya kawaida alivyoipokea, akasema mimi nashangaa mke wangu, wewe kila siku unasema vitu vinatokea. Mara unasema ajali, magari nisitoe, nikifika huko njiani napata accident. Mara unasema kuna baraka zitatokea lakini lazima tusaidie watu. Kweli hizo baraka naziona. Nikamwambia mbona baraka unazikubali? Kwa hiyo hata mambo mengine yanayokuja inabidi tutii nini Mungu anataka tufanye. Basi kwa hiyo sasa baada ya hilo tukio la kuwa nimeota wale watu wamerudi tena, akaniambia kwani wewe unaona nini? Wakati huo kumbuke, kutokana na changamoto za nyuma ambapo nilikuwa navamiwa na mimi naona, lakini mtu mwingine alikuwa hawezi kuona. Yaani kuwa naona linatoka joka baharini, linakuja linanikamata, linasema hatutaki amtumikie Mungu. Wakati huo niko labda kwenye gari, mpaka nikasema mimi inabidi niwe na dereva kwa sababu kila nikiendesha gari mimi napata sana changamoto. Kwa sasa matukio yalikuwa ni mengi, mara lile joka linanivamia, Mara watu wanataka kuniteka, hapa nipo nimejaa maalama, mara ma accident, yani ni zile roho za kutaka tu kukusitisha usiweze kuishi. Kwa hiyo hata yeye kwa sababu alikuwa ndio rafiki yangu, ndio mume wangu, mtu wangu wa karibu, nilikuwa kila tukio namueleza. Kwa hiyo baada ya kuona namueleza hiyo kwamba nimeona tena wale watu, akaniambia sasa inabidi uondoke uende kwa binti yetu. Huyo binti yetu alikuwa naye ameshaondoka baada ya kuwa anaona makorokoro mengi tu yanatuzonga mle ndani. Akasema uende kwa binti yetu, nitakutumia nauli ili urudi tena kwa TB Joshua. Hapo nilikuwa nimeenda kwa Prophet TB Joshua karibu mara 6. Na ujue hapo nilikuwa nafanya biashara, kwa hiyo inabidi nitoe hela ya biashara, nikate tiketi. Yaani ni safari, yani ni kupata shida, ni shida, ni shida. Kwa hiyo baada ya kuwa ameniambia niende kule kwa mtoto, niende kwa mtoto wetu wa kike. Kufika kule nikamhadisia mtoto wetu wa kike, mtoto akaniambia mama, mimi pale ndani nimeshaona vitu vingi vinatokea. Inabidi tukazane sana na maombi. Kidogo ikaingia simu. Ile simu wale watu walikuwa wakiongea ni kama lugha zisizoeleweka. Yaani kama utafikiri sijui wanaongea sijui kikabila gani. Nikamwambia mwanangu, hebu wasikilize hawa watu. Baadaye wakasema wewe unajifanya utuelewi. Sisi tunakutafuta. Hatuwezi kukubali kuona unatumika, mnaharibu falme zetu nyinyi watumishi wa Mungu. Kwanza tunakushangaa wewe mpaka umri huu. Sisi tutaka tukuue, tukumalize toka ukiwa mdogo. Sasa tunakuambia tutakuua. Hatuwezi kubali kuona unamtumikia Mungu. Mwanangu akaniambia mama sikiliza. Nikampa simu mwanangu, mwanangu naye akaongea. Kidogo mwanangu akachanganyikiwa. Akaniambia mama, hao watu sio watu wa kawaida, ni wale wa mama ambao wamezaa na baba ndio wanaokupigia simu ili mama uchanganyikiwe zaidi pale nyumbani ukimbie waje waishi wao. Ukumbuke hapo mgogoro ulivyokuwa umeanza, mume wangu alikuwa ameanza na yeye kwenda ovyo, mara anaenda kwenye mataasisi mbalimbali, anachukua wadada, anawanunulia mavitu ya fahari, magari, ma apartment anawapangia. Kwa hiyo kutokana na baadaye nitakuja kufundisha hilo eneo kuhusu mabinti, yani ile kutazama, kuwa matilio, kutazama vitu ni sio kuzuri. Kwa sababu wale wadada walivamia, yani utafikiri huku unasikia kuna huyu, huku kuna huyu. Kwa hiyo hiyo nilikuwa mimi siangalii kwa sababu nilikuwa najua mimi ni mama ambaye nina watoto tayari na huyu ni mume wangu, tumetoka kwenye kuanzia kwenye chumba kimoja, kwenye shida, kupanga kwenye nyumba za watu mpaka tumefikia maisha haya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kama yanatokea bado hawezi akafanya tofauti na makubaliano ambayo tulikubaliana kwenye ndoa yetu ya kanisani. Hali ilikuwa ni tofauti. Nikiwa kule kwa mtoto wangu, napiga simu mume wangu aniletee nauli, mume wangu ananiambia usirudi. Kila mtu anasema wewe ndio umesababisha. Kwa nini unaona vitu? Kwa nini unaota? Kwa nini unapenda kuomba? Kwa hiyo nachokuomba wewe tafuta tu maisha yako. Kwa maisha yangu hapo yakaanza kuwa ni ya kutangatanga. Kumbuka hapo na biashara zangu, ikabidi wale watu wa maduka walikuwa ni wafanyakazi wangu wakafunga. Ukumbuke hapo kuna watu walikuwa wananitegemea niwalipe mishahara, kuna watu walikuwa wananitegemea na familia zao. Wote wakawa wamebaki njia panda kwa ajili ya mgogoro huo. Ndio maana nikaandika kitabu kwamba mgogoro unaweza kuanzia kwa watu wawili, lakini ukaenda ukaathiri mpaka kwenye uchumi, mpaka kwenye jamii. Kwa sababu baada ya mimi kuwa nimepatwa na changamoto, wale waliokuwa nategemea niwalipe, niwape faraja, na wenyewe walishindwa kuendesha maisha yao. Mimi nikawa ni mtu wa kutangatanga. Lakini namshukuru Mungu kuna familia ilinipokea kule Kawe, nikakaa nao. Wakajaribu tena kunitafutia fedha, niende tena kwa Prophet TB Joshua. Nilikuwa nikienda ananipatia vitabu. Ikawa inanigharimu sana kwamba kwa nini kila ananipatia mavitabu mengi? Sasa niombee tu nisikie, niache kusikia hii sauti. Lakini kumbe Mungu alikuwa anasema na yeye ananipatia hivyo vitu kwa yani mimi nifunguke niweze kujua natakiwa kufanya nini. Na nilikuwa na attack nyingine zimenivamia kama ile unavyoonaga watu wananena. Ile sio kwamba yote ni yani ni Mungu. Yani kuna wengine wananena sio Mungu. Kwa sababu mimi ile ilinishika na alivyonigusa tu ile ilitoka. Lakini bado ile sauti ikawa inanisumbua ambayo yani bado naisikia, sio kunisumbua, bado naisikia hiyo sauti. Kwa hiyo nikawa mtu wa kuhangaika. Mimi hapo nimeshatolewa ndani ya nyumba kwa staili ile, watoto wangu wanapata shida. Kulikuwa na mtoto mdogo wa miaka 2, mama yuko wapi, hawezi kuongea. Baba yule naye ndo anatoka huko anaenda huko, yani ikawa familia imevurugika. Yani kutoka kwenye kitu kidogo tu cha kutokutii kukubali kufanya ibada pale ndani. Yamkini tungesikilizana katika hayo maono, au angepata upeo wa kunielewa, Haijalishi ile changamoto imekujaje, hatujui, anajua ni Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anachukia kuhukumu. Tungeweza labda kutatua lile tatizo, lakini matokeo yake aliona mimi kwa nini naona. Na inawezekana kuona kwangu mimi ndio maana hata yeye walimpiga, lakini hawakuweza kumtoa labda duniani, au mimi hawakuweza kumtoa katika uhai. Yote hayo mume wangu hakuyaona. Matokeo yake mimi nilikuwa ndio naonekana ndio sababu ya kutaka kumuua mume wangu. Kwa hiyo maisha yalikuwa ndio kama hivyo, nikawa natangatanga, natafuta wafadhili, nikija na wenyewe hatuwezi kukaa vizuri kwa sababu tayari kulikuwa kuna mgogoro wa ndoa. Kwa hiyo hata ule utulivu kisaikolojia ulikuwa haupo. Maisha yaliendelea, baadaye nikasema hapana, narudi. Mbona nauli haniletei? Kufika pale nyumbani nikakuta utaratibu umeshabadilika, nikamkuta mama mkwe wangu amekuja. Hali ilikuwa ni hivyo, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na mimi, nipo mpaka sasa hivi hivi ninavyoweza kutoa huu ushuhuda ambao najua unamjenga mtu mmoja wapo anaonitizama ambaye amekata tamaa. Niliendelea katika maisha hayo, akawa hataki nifike pale nyumbani, nikarudi kwa lazima. Baada ya kulazimisha kurudi pale nyumbani, nikawa nasema mbona mtoto wangu aliyenifukuza na yeye, maana baada ya kupokea ile simu ile mtoto wangu alichanganyikiwa akanifukuza. Akasema mama toka, ushaambiwa uende baharini. Yani akawa yale madude sasa yamemshika na yeye kutokana na ile simu. Kwa hiyo napenda kufundisha watoto wetu, vijana, familia, hizi simu ni nzuri sana, lakini vile vile inatakiwa usikilize simu yako inakuletea taarifa gani. Unaweza ukapata simu ya kukutengenezea siku nzima ikawa nzuri. Unaweza ukapata simu ya kukutoa katika hata hali ya utulivu unayokuwa nayo. Kwa hiyo kwa kupitia ile simu yule mtoto alichanganyikiwa na hatukuonana. Kwa hiyo baada ya kuwa mimi nimesharudi pale nyumbani kwa lazima, mume wangu akaniambia hatakiwi kulala chumba kimoja na mimi, nikae tu chumba chochote. Nikamwambia sawa. Na nilikuwa nakubali, sio kwamba nilifurahia hiyo hali, ila nilijua kwamba uwepo wangu mle ndani nitaweza kupiga maombi na yamkini watoto wangu hata kisaikolojia watakuwa wananiona, na hali ilikuwa ni hivyo. Lakini mambo hayakuwa kama nilivyokuwa nafikiria. Baada ya wiki moja kuwa mimi nimerudi pale, na sikurudi kama vile kwa akili yangu mwenyewe, nilifanya maombi, tulikuwa tunaomba kule, tunafunga. Kwa hiyo nilitumia lile neno ambalo Esther aliingia nyumbani kwa mfalme, nikasema mimi naingia liwalo na liwe, na niliingia. Nikarudi kukaa pale. Hata yeye nafikiri kwa sababu hizo nguvu za giza zilikuwa zinamvaa ili atumike kuninyima utulivu, nisisikilize Mungu anataka nini. Hata yeye nafikiri akuelewa vizuri nimeingiaje kwenye ile nyumba. Mimi niliendelea kukaa pale ndani. Baada ya wiki moja nikapata simu kutoka nchini India kwamba hapa pana kesi, tumeokota mwili wa mtu ambaye amechinjwa. Nilipokea hiyo taarifa, nikamfuata mume wangu nikamwambia nimepata simu kutoka nchini India. Akaniambia siruhusiwi kuongea na wewe, na yani hakutaka hata kunisikiliza. Akafunga mlango akajifungia ndani. Nakumbuka nilienda chumbani nikapiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru, naomba tu nitie nguvu. Nikakimbia mpaka kwenye stand ya kwenye taxi, nikachukua taxi, nikafunga kitenge, nikakimbia mpaka ubalozini. Kufika wakaniambia kweli kuna ishu kama hiyo, kuna binti ameokotwa, amekatwa katwa, ila kuna passport na hiyo passport kuna jina lako. Nikawaambia, wakasema sasa mama, nakumbuka, ndio maana nataka niwaambie watazamaji, Mungu yupo. Yale mambo yalikuwa yanafanyika kwa akili ya kawaida huwezi, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, nilikuwa na Mungu, lakini mume wangu alikuwa anategemea kwamba angeweza kunisaidia katika hili, aliniambia hataki kunisikiliza. Hebu pata hiyo picha. Alafu nasikia mtoto wangu amechinjwa. Alafu kuna uharaka wanasema itumwe fedha mwili uletwe Tanzania. Lakini Mungu alinitetea pale ubalozini, nilikuta watu wote nyuso zimebadilika, wakaniambia mama, unamwamini Mungu? Nikamwambia namwamini. Wakasema nenda, kuna wizara moja iko pale posta, akasema kuna maagent watasaidia huo mwili kusafirisha kuja Tanzania, ile inatakiwa pesa. Kwa kweli nilimuona Mungu akinitetea.
Sikumbukagi hata hiyo pesa ilikusanywaje, lakini pesa ilienda na mwili wa mtoto wangu ukaweza kuletwa. Tulivyofika pale airport, nilitegemea mtoto wangu ni labda amepigwa risasi au ameumia au, lakini nilikuta mtoto wangu amechinjwa na alikuwa na alama mikononi ambazo anaonekana alifungwa kamba. Nilichotambua ni mikono ilikuwa inatikisika. Nikamwambia au yuko hai, mbona mikono inatikisika? Wakasema hapana, hii mikono amefanya kama kuirudishia. Nikamwambia basi mbona huku chini kumelala, mbona miguu siioni? Wakasema mama, tunaomba jibu, tuambie ni mtoto wako, kwa sababu kama si mtoto wako flight imrudishe. Alikuja na Ethiopian Airlines, flight imrudishe India. Nikasema hapana, ni mtoto wangu, nimeona mikono, ni mtoto wangu. Wakasema basi twende Muhimbili. Tukapeleka Muhimbili mochwari. Mle mochwari nikasema naomba mnifungulie mimi nione miguu, mbona huku chini kumelala kama hamna kitu, naona huku tu huku juu, yani kama sijui dudu gani. Wakasema mama, kilichoniuma mtoto wangu alikuwa ametobolewa humu. Hivi kwa nini? Nikasema jamani, kosa gani alilofanya mpaka mtu amue mtoto wangu amkatekate? Kwa kweli ilinichukua sana, ilinichukua sana nikiwa kama mama. Alafu nikiangalia sina faraja. Upande wa mume wangu alikuja shemeji yangu tu, na baba mkwe wangu marehemu alitoka Morogoro, lakini faraja yangu ambaye ni mume wangu, ukilinganisha ukishaolewa unakuwa mume wako ndo mtu ambaye yuko karibu na wewe. Nilitegemea hata katika hili basi ingekuwa ndo mwanzo wa yeye kuniambia tunafanya nini, lakini haikuwa hivyo. Ila Mungu ni mwaminifu, alinitia nguvu, tukaweza kupata kuzika pale Kinondoni makaburini. Sasa hivi ni mwaka wa 7 ninavyoweza kuzungumza. Unaweza kupata picha ndani ya miaka 7 nilikuwa kwenye tufani, natembea, najaribu kufanya biashara, lakini kisaikolojia nina majeraha kwa sababu nilikuwa sina pa kusemea. Yamkini sasa hivi ninavyoongea naachilia na watu wengi wamenifariji hata katika mitandao ambao wamenirekodi. Tayari najiona kwamba na mimi ni mtu. Nimepata watoto ambao najua nina watoto wa kuzaa kwenye tumbo langu, lakini kuna watoto wamejitokeza wengi tu. Mtu anakuambia naomba mama mimi niwe mtoto wako. Kuna binti mmoja yuko Ujerumani ameniomba akasema naomba niwe mtoto wako wa kike, kwa sababu mtoto wangu wa kike alikuwa peke yake huyo mmoja. Kwa hiyo ilinigusa sana, na ilinigusa si kwamba hatutayaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti, lakini ni ile nature ya msiba ilivyokuwa na mazingira yaliokuwa yananizunguka. Tulimaliza kuzika pale Kinondoni, ndugu zangu baada ya siku 7 wakanisindikiza mpaka kwenye nyumba yetu hapo Tabata. Maisha yakawa yanaendelea kiububububu. Mume wangu wala hakuweza kuniambia pole, lakini nikajua kuna nguvu iko ndani yake, si kwa akili yake, kwa sababu si kwa ukatili ule, si kwa mwanadamu mwenye pumzi, mwanadamu anayejua kwamba siku moja naye ataonja mauti. Hata ukikuta mwizi kapigwa njiani, kawaida mtu unapoona mtu ameonja mauti huwa kuna huruma ya kibinadamu, lakini mume wangu alikuwa amevaliwa na roho chafu, roho ya ukatili. Huwezi kuamini mtazamaji, alinikuwa ananipita tu, mimi nalia na msiba wangu. Ikawa sasa na huku nasikia sauti ya kumtumikia Mungu. Nikabidi mpaka niende mahospitalini, nikajaribu kuongea na madaktari, wakaniambia endelea kwenda kanisani, lakini kutokana na mazingira ulionayo inabidi unapata na muda wa kupumzika, kwa sababu kwanza umeona vitu ambavyo ni vikubwa sana, alafu na mazingira haya ya kifo cha binti yako na faraja huna. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida ni neema ya Mungu, ungekuwa kwenye hali nyingine, lakini kwa sababu wakasema tunaona kuna kitu ndani yako, kwa hiyo endelea kwenda kanisani, endelea kutembea katika hali hiyo, kama ni mpango wa Mungu, ipo siku utapata utulivu. Niliendelea kwenda kwenye makanisa mbalimbali, watumishi wa Mungu mbalimbali wameniombea sana, watu mbalimbali wamejitoa kwa fedha zao kujaribu, kwa sababu nilikuwa natamani sana nirudi kwenye biashara. Kwa hiyo nilikuwa kwa sababu ya kuathi, yani kwa sababu ya ule mawazo nilikuwa nataka kurudi kwa spidi. Yaani unatamani ile nirudi kwenye status yangu, nirudi labda itanisaidia hata watoto wangu niweze kujibanza sehemu, niweze kukaa nao. Kwa sababu nilivyorudi pale Mwenzangu alikuwa anazijua hizo taratibu, akaenda kwenye taratibu zile. Mwisho wa siku nikaamuliwa mimi niwe naenda kuwaona tu watoto. Lakini hata hilo alikukubalika. Aliweka walinzi, tena ndo akaongeza na ukuta na kamera, mataa ameweka mtaa mzima. Shetani ni mbaya sana. Watazamaji mnaoniangalia, mimi naomba hili somo limfundishe mtu mmoja kwamba bora uishi tu maisha ya kawaida, lakini unapoona changamoto kwenye familia ni bora uifanyie kazi ikiwa bado ni ndogo. Ile changamoto ilizidi kukua, watoto walikuwa wapweke. Inaniuma kwa sababu nilikuwa na watoto wangu wanne wa kiume, sasa ndo wamebaki na walishuhudia matukio hayo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hata watoto wangu wameweza kusoma, wawili wamemaliza vyuo, mmoja mdogo ndio kamaliza form 5, form 4 juzi, kale kadogo niko nyanya akiwa na miaka 2 ndo kako darasa la 5. Lakini na kenyewe kalipita kwenye kipindi kigumu cha kulelewa mara na mama huyu mara na mama huyu, yani vurugu vurugu, baba mwenyewe analala huku anashinda huku. Mimi kama mama ilikuwa inaniuma kwa sababu nilikuwa nampenda mume wangu. Sijui ya mambo mengine, lakini nafsi yangu nilikuwa nampenda kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaweka mawazo yangu kwamba hapa huyu ni mwenzangu, tutakaa, tutazeeka pamoja, tutakuwa na wajukuu kwa shida na raha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitokea, yani kama naweza kusema surprise. Sasa sijui surprise inaingia vizuri, sijui kwa kweli. Maisha yalikuwa hivyo, kawa migongano, utoke utoke utoke, nikawa nang'ang'ana sitoki sitoki, tunapelekana huku tunapelekana kule, funga biashara, fanya hivi. Ilikuwa ni vurugu kubwa sana. Nataka kufundisha kitu gani? Right, kama tungelikuwa tumeshikamana toka mwanzo. Unajua, unapokuwa kwenye ndoa, hata kama mwenzako ameingia kwenye changamoto, usimtupe. Huwezi kujua ile changamoto labda Mungu anaiachilia ili familia yenu kuwafundisha kitu fulani. Lakini mwenzangu alikuwa anatizama maombi yale nayoyaomba akapata baraka. Lakini si katika yale zile changamoto na majaribu nayopitia ya kunitengeneza. Siwezi kumlaumu kwa sababu najua hayo ni mambo ya kiroho zaidi. Maisha kwa hiyo yalikuwa ni magumu, ni magumu ya kukimbizana miaka yote miaka yote. Mpaka ilipofikia akanitaka kunitoa ndani, akaniletea mabouncer. Lakini kabla ya kuleta mabouncer, Roho Mtakatifu alinionyesha. Nikamwambia rafiki yangu mmoja, leo nimeota ice na watu wengi wataka kunivamia. Kwa hiyo wakati mabouncer wale wanakuja, mimi wanaingia tu kawaleta asubuhi, wanitoe mimi na watoto. Nikasikia ile sauti inaniambia piga picha. Nikasema sasa si wataninyang'anya simu? Akasema piga picha, huu ni ushuhuda. Nikatii, nikatoa, wakanitoa kwanza wale mabouncer 12, wakanidhalilisha, wakanitoa nje na watoto wangu. Lakini namshangaa Mungu, niliweza kupiga picha. Nilikuwa napiga picha alafu naificha, napiga picha alafu naficha simu yangu. Lakini sipigi picha huku nimenyamaza. Nilikuwa nasema Mungu, kama kweli umeniita, huu ni ushuhuda. Na niliwaambia nyinyi kundi la wababa, huu kwangu ni ushuhuda. Ipo siku mtaniona nimesimama, mtakuja kuokoka kupitia hiki mnavyonisaliti. Waliniburuza mle kwenye interlocks, wakanitoa nje, wakavunja vunja vitu ambavyo nilikuwa nimepata wafadhili wameninunulia, kwa sababu walikuwa wameshafikia kusema kwamba nisitumie chochote cha kwenye ile nyumba. Lakini wale mabouncer niliwafuata mpaka kwenye gari, nikawapiga picha, na kwenye kitabu changu kuna hizo picha. Nikajaribu kwenda kwenye kutafuta haki, lakini nikaona haki inatoka kwa Mungu. Hata hawa watu wenye taasisi ukiwafuata ilikuwa inawawia ni kitendawili kikubwa sana. Kwa mimi nilivyolijua hilo nikasema sitawahangaisha tena, ila nalishukuru sana jeshi la polisi. Nashukuru sana na popote pale wanaponisikia, wanaponitazama, jeshi la polisi kwa kweli linafanya kazi. Jeshi la polisi siku hiyo mume wangu ndo amevaliwa na hilo liroho chafu, anasema anajiua na mimi ananiua. Niliingia chumbani, sijui namba niliipataje. Nataka niwaambie watazamaji, Mungu yupo. Nataka niwaambie watazamaji, watumishi wa Mungu wapo. Mungu akiamua kuokoa na kuokoa tu. Nilijikuta nimepiga simu sijui kwa afande gani. Ile simu nikashangaa amenipokea mkubwa mmoja wa Central. Akaniambia nini mama? Nikamwambia mume wangu anataka kuniua na yeye kujiua. Mume wangu alishangaa, maaskari walizunguka ile nyumba kwa muda mfupi kwa sababu ilipigwa ile radio call mji mzima. Na wale maaskari walikuja wakanitoa. Tulipofika kituo cha polisi akawa anaongea mambo ambayo hayaeleweki. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiingia rohoni naona ni roho chafu ziko kwenye kampeni ya kumaliza familia. Sasa vitu kama hivyo kwenye serikali huwezi kuviongea, inabidi usikilize utaratibu unaendaje. Tukapelekwa Buguruni.
Baada ya kufika Buguruni, kesho usiku nikaingia mimi kwenye maombi, nikasikia roho ya kumsamehe. Kesho yake yeye na Buguruni wakasema tunapeleka kesi mahakamani. Nikamwambia sawa. Walipofika mahakamani mimi nikafika nikaandika barua, nikasema mimi nimemsamehe. Naomba msimfanye chochote, kwa sababu niliona kwanza ilikuwa ni shauri ambalo ndo tungezidi kupotea zaidi. Yamkini sikutizama yeye alikuwa anafanya nini, lakini nilitizama tuna watoto, nilitizama jamii itanionaje, na mimi ndani yangu nasikia kumtumikia Mungu, nitashuhudia nini watu? Nikasema sitaki kulipiza, naomba hilo shauri lifutwe. Kwa hiyo tukarudi tukaendelea kuishi kibubububu hivyo hivyo, lakini kwa sababu ile roho chafu ilikuwa inataka mimi niondoke, ilifika muda matukio yakawa ni mengi, watu wakanishauri kwamba kwa sababu hataki ukae pale ndani na vurugu zimekuwa ni nyingi, kubali tu kutoka, endelea kutafuta uso wa Mungu. Ipo siku Mungu atakuweka salama, atakufungua vizuri, utajua ni nini kinachohangaisha familia yako. Kwa hiyo nikaanza kuishi maisha ya upweke. Imagine mama uliokuwa una watoto, una wafanyakazi, una mpaka madereva, walinzi, unaenda kuanza maisha ya kuwa mpweke kwenye chumba kimoja, alafu huwezi kwenda kuwaona watoto wako. Hasa ya kuwaona watoto ndio ilinivuruga sana, kwa sababu nilikuwa najaribu kutumia njia mbalimbali, nazo zilinimalizia fedha. Yaani ilifika muda mimi nikishika hela hivi mkononi, kitu cha kwanza nawaza pale nyumbani. Kwa hiyo mtu akiniambia chochote na sheria zenyewe mimi sizijui, mimi naenda tu. Lakini baadaye namshukuru Mungu, nikapata watu wa kunipa, watumishi wa Mungu wakaniambia vita yako sio ya mwilini, hata hao unaowafuata unawapa mtihani mkubwa sana. Kaa magotini, ipo siku Mungu atakufungua. Kwa kweli nimepita kwenye kipindi kigumu, lakini sasa hivi naongea, huu ni ushuhuda. Na naamini ushuhuda huu unaweza kumjenga mtu mmoja ambaye anapitia mambo magumu kwa sababu ya kuitwa. Kuitwa sio kitu rahisi. Kuna milima na mabonde ili utengenezeke vizuri. Katika maisha yangu nilikuwa sikuwahi kuwaza kama naweza nikalala na njaa, lakini mimi nimelala na njaa. Sikuwahi kuwaza kama naweza nikafika jioni nikasema leo naenda wapi, lakini yote nimepitia. Sikuwahi kuwaza kwenye maisha yangu kwenye status ambayo nilikuwa nimefikia kama naweza nikatukanwa na watu nilikuwa nawasaidia, nikaitwa majina yote, lakini majina yote yalinipitia. Namshukuru Mungu, nilikuwa nabarikiwa na wimbo mmoja wa mwimbaji mmoja. Nilikuwa nikiimba huo wimbo basi napata faraja. Naona kumbe ninapitia katika darasa ili kesho nije nisimame kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya watu. Niliendelea na safari hiyo. Hapo ndani nikawa tena sipo. Kwa kweli nilitumia akili zangu zilifika mwisho. Nilitumia njia zote zilifika mwisho. Msaada pekee niliupata msaada wa Mungu. Ndipo rafiki yangu mmoja akaniambia, sasa unafanya nini? Nikamwambia nimeanza tena biashara nyingine ya sabuni, lakini nikipata tu pesa mimi nataka nikakomboe watoto. Nikapanga sehemu, nikaomba wale watoto waje kuniona, bado akawekewa zuio. Nikasema sasa kuna faida gani mimi hata ya kununua vitu kufanya nini? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile athari hata katika utendaji wangu wa biashara zilikuwa zinaharibika kwa sababu ya ile utulivu, una utulivu. Kwa sababu kama unavyojua mama ukiwa upo nyumbani na baba tayari ameshakuwa na wanawake zaidi ya wawili na baba ana fedha. Kwa hiyo yule baba ana mlinzi nyumba. Unajua ipo tofauti. Baba anaweza kuwa na watu wengi lakini nyumbani kuna mlinzi. Yaani Mungu huwa anamweka mwanamke awe mlinzi. Unamlinda mume wako. Sasa yule mlinzi hayupo. Kwa hiyo hata ile nje yeye alikuwa anaenda tu. Nilikuwa nasikia naumia, wala si katika eneo la wivu tena. Yaani kwa namuona jinsi anavyotumikishwa. Lakini nikasema ipo siku moja Mungu atamsaidia, atatoka kwenye huo utumwa. Kwa sababu imagine mtu una familia Kijitonyama, una familia Mikocheni, una familia Tabata, una familia Sinza, na kote Mungu amekujalia umepata watoto. Ni baraka watoto, lakini unaweza kujikuta unaenda katika hali kama yani sio hali ya kawaida. Kwa hiyo nilivyolijua hilo mimi, kamuomba Mungu sana nisaidie niweze kuendelea na maombi. Nikajifungia karibu miezi mitatu katika kutafuta uso wa Mungu nikiwa na watumishi mbalimbali. Kweli nikayapata majibu kwamba safari yote hiyo umepita, milima na mabonde, mvua, jua kali, tufani, lakini Mungu roho yangu aliilinda. Kuna majaribu mengi sana ambayo nimepitia.
Lakini Mungu aliulinda moyo wangu ili niweze siku moja kusimama nikitamka neno moja, mtu mmoja aliyekata tamaa asimame asema, hakika Mungu aliyemsaidia Mwalimu Juliet na mimi anaweza kunisaidia. Baada ya hapo ile sauti ikarudi tena na nikatii, na watumishi wa Mungu mbalimbali wakaniambia, we ni mtumishi wa Mungu, tena ni mtumishi ambaye Mungu amekuandaa kwa viwango vikubwa, kwa sababu una neema ya kusikia, una neema ya kuona. Usiangalie yote aliyoyapitia, hata kina Yusufu alifukuzwa. Usiangalie kukimbia kwako, Mungu ni wa rehema. Hata kina Yona walikimbia, lakini mwisho wa siku walitii. Ukimsoma Ayubu, Ayubu alipoteza kila kitu, lakini mwisho wa siku Mungu alimpatia kila kitu. Kwa hiyo nikapata kutiwa moyo na watumishi wa Mungu mbalimbali na nikatii, nikaanza kuandika. Kitabu hiki nimekiandika ndani ya siku kama 18 tu. Na nimejikuta nina spidi, sina vikwazo, sina nini, kwa sababu tayari nina watumishi ambao wamenifungua kunitoa kwenye zile roho zilizokuwa zinanivamia. Nilikuwa nikileta kazi yako ambayo inahusu kuandika. Kama una mashine zako ujiandae, zitaharibika. Kama una sekretari wako anaweza kaacha hata kazi. Lakini safari hii nimeweza kuandika vizuri kwa kutulia, na nimeshaanza kazi ya kumtumikia Mungu na nina amani. Na zile biashara zangu zilizokuwa zimekufa, wale watu wote wa nchi mbalimbali wameshaanza kunitafuta ili niweze kuanza upya. Lakini kazi ambayo Mungu ameniitia ni kumtumikia. Upande wa uchumi, Mungu anasema asiyefanya kazi na asile, lakini mimi nimeajiriwa na sekta yake. Biashara zangu nitatoa somo lingine ambalo nitakuwa naongelea hiyo biashara ambayo watakao nitazama. Kuna grupu ya watu wameshajiunda tayari, wanahitaji watu wa kuingia humo kwenye hiyo fursa ili hiyo product iendelee kwa ajili ya kumuinua Mungu. Na sijaitwa kwa ajili ya dhehebu. Wakati naitwa, nimeitwa madhehebu yote, nimeitwa watu wote. Na nitafundisha sana kuhusu tofauti za madhehebu. Mungu ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Mbingu ni moja na jehanamu ni moja. Kwa hiyo nimeitiwa watu wote, madhehebu yote, na nimeitwa kusimama katika eneo la jamii. Nikiongea jamii namaanisha upana zaidi, namaanisha hapo kuna vitu vingi sana. Lakini nitadili sana na familia, kwa sababu mambo yote unayoyaona yanatokea leo hii ni kwa sababu msingi mkubwa ni athari za migogoro ya familia. Wapo watoto wengi mitaani, wapo watoto wetu wengine wanavuta mpaka madawa ya kulevya. Ukija kufuatilia vizuri unakuta kulikuwa na mgogoro. Unakuta mwingine amezaliwa nje ya ndoa, lakini baba anaogopa kumpelekea mama hizo taarifa. Kwa hiyo nitafundisha hata kina mama jinsi ya kupokea vitu kama hivyo inapokuwa vimetokea. Watoto hawana makosa. Lakini hata mimi wakati ule kabla sijaijua kweli ilinisumbua sana nilipogundua mume wangu ameanza kuzaa nje. Lakini wale watoto hawana tatizo. Watoto ni baraka. Kinachotakiwa ni wewe mama umepata hiyo taarifa, unaipokeaje? Ukipokea tofauti, shetani anapitia pale pale, familia nzima inavurugika. Kwa hiyo kitabu changu hiki kinahusu ushuhuda wa maisha yangu, lakini nitatoa toleo la pili muda si mrefu ambalo litakuwa linaongelea kwa undani athari za migogoro ya ndoa. Athari za migogoro ya ndoa zinavyoweza kuathiri uchumi na afya. Katika uchumi nitazungumzia uchumi kwa undani, unavyoweza kudondoka kiuchumi kutokana na kutokuwa na utulivu, kutokana na kukosa amani ya nyumbani. Upande wa afya nitazungumzia magonjwa mengi. Unakuta mtu ni kwa sababu ya stress, unaenda kwa daktari anakuambia una ugonjwa wote, naomba ukapumzike, lakini ukijichunguza inawezekana una amani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nitakuwa nafundisha kadri Mungu atakavyokuwa ananisaidia. Mtazamaji unaonisikiliza, hiki ni kitabu chetu, natamani ukipate na vile vile uangalie hiyo video, na nitakuwa nikifundisha kila mara na nitakuwa nikifanya maombi kila mara kadri Roho Mtakatifu anavyonielekeza, kwa sababu nimegundua na namshukuru Mungu katika kutii kuna faida. Yawezekana mapito yote hayo, kama ningekuwa mimi nimeijua kweli mapema, nikaacha Kuweka mapenzi zaidi katika kusikiliza mwenzangu ananishauri nini, nikasikiliza Mungu anataka nini, yawezekana mambo yote hayo yasingetokea. Ukisoma katika Kumbukumbu ya Torati 28 kuanzia mstari wa 15 imeandikwa, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kukosa kutii yale ya kuagizayo, ndipo laana hizo zote zitakujilia. Ukisoma hapo, kwa wale ambao ni wapenzi wa kusoma vitabu, unaweza kuona pana laana ambazo mimi naweza kusema vitu vingine vilitokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kwa kupitia kusoma kitabu hiki na makala zangu mbalimbali utajifunza vitu vingi ambavyo unaweza kulinda familia yako, ambavyo unaweza ukarudisha familia yako, ambavyo unaweza ukawatengeneza watoto wako ndoto zao, ambavyo unaweza ukaisaidia jamii, na tutaweza kuujenga uchumi wetu vizuri na mbinguni tutaingia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaitwa Mwalimu Juliet John. Karibu sana katika mitandao ya kijamii inapatikana. Kitabu hiki kinapatikana katika mtandao www, katika linki www.getvalue.co. Vile vile kwenye Instagram Mwanamke Futa Machozi Ministry, na kwenye Facebook Mwanamke Futa Machozi Ministry, na vile vile unaweza kanitumia meseji yako kwenye WhatsApp. Na nawakaribisheni sana na ninawaombeni, kabla hujafukuza mke wako, mama, kabla hujafungasha, naomba tuwasiliane. Ni kazi ambayo Mungu amenipa na nitasimama kuifanya, kwa sababu kuna madhara mengi kwenye maamuzi. Na wadada, kabla hujaingia kwenye ndoa, atakayeguswa anitafute na kitabu na kiandika ambacho unaweza ukapata mwongozo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na wakaka, kabla ya kumpata mwenza, nitakuwa nitadili sana na kizazi chetu. Tunataka kizazi chetu kisipite pale tulipopitia sisi. Maumivu niliyoyabeba mimi kwa watu wengine, basi wapite ikiwa ni tambalale kabisa. Kwa hiyo nitakuwa na makala nyingi. Na katika upande wa uchumi, kwa sababu mimi nilikuwa mfanyabiashara, nina experience, nina uzoefu biashara zangu wakati nazifanya nikiwa na mwenzangu na nilivyokuwa nafanya nikiwa sipo naye. Kwa hiyo nitafundisha sana ni wakati gani sahihi wa kufanya biashara. Watu wengi wanawekeza huku ana stress, huku nyumbani hakujatulia. Nitafundisha kidogo, japo mimi sio mchumi, lakini Mungu atanipa maneno ambayo unaweza ukaepuka hasara. Na vile vile upande wa afya na muda wa kupumzika, muda wa kuwekeza, uwekeze wapi, vijana wetu wafanye nini. Kuna vitu vingi ambavyo nafikiri na ninaamini Mungu atanitumia ili watoto wetu waweze kujivuna kwamba tuna mama yetu alipita, lakini leo hii sisi tunaishi vizuri. Hata hao unaowasikia kina Bill Gates, watu mbalimbali waliofanya vitu, walikuwa na wazo, lakini ndoto ya mtu inaweza ikakatishwa na mazingira ambayo anaishi. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha jinsi ya wazazi kukaa na watoto, jinsi ya wazazi kujitahidi kukaa katika familia yenye amani, kwa sababu si mapenzi huwa yanafika muda mtu anakuzoea au wewe unamzoea. Lakini nitafundisha basi kaeni pamoja kwa ajili ya ulinzi wa wale watoto ambao umeshawaleta duniani. Watoto wengi wanapata changamoto sana baada ya wazazi kuachana, kwa sababu wao inakuwa sio matarajio yao, na wao wanakuwa wajui wabezi upande gani. Hiyo kwa experience yangu mwenyewe nimeiona. Kwa hiyo nitafundisha vitu vingi kupitia mapito niliyoyapita. Mmeniona nikilia kwa sababu niliguswa, lakini sasa hivi naweza kusema kwamba taasisi inaitwa Mwanamke Futa Machozi. Si mwanamke tu, mwanamke ndo alipewa dhamana ya kubeba mimba ya mwanaume. Kwa hiyo mwanamume vile vile anaweza akaja kwa Mwanamke Futa Machozi na akafutwa machozi. Hatuna mipaka. Karibuni sana, na naomba tukutane kwenye toleo la pili ambayo itakuwa naongelea athari kwa undani kabisa.